Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, imetoka taarifa ndani ya klabu ya Simba ya kuonyesha kuwa wanasikitishwa baada ya kubaini njama za upangaji matokeo na kuihujumu klabu ya Simba. Ikumbukwe siku za hivi karibuni zilitoka taarifa aliyewahi kuwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ndani ya klabu ya Simba Hashim Mbaga amekamatwa, lakini jambo hilo pia likasababisha kufukuzwa kwa meneja wa timu pamoja na kocha wa makipa. Sasa hii leo imetoka taarifa ndani ya klabu ya Simba ambayo ilikuwa ikisomeka kuwa klabu ya Simba inatoa taarifa kwa umma kwamba imeomba kutoa ushirikiano kwa mamlaka za dola katika uchunguzi unaoendelea kufanywa na mamlaka hizo kuhusu tuhuma za upangaji matokeo. Wakati tunaendelea kusubiri matokeo ya uchunguzi huo, tunasikitishwa na kubainika kwa njama za upangaji matokeo na kuihujumu Simba. Tunalaani vitendo na njama zozote za kupata matokeo ya mpira nje ya uwanja. Klabu ya Simba tunajivunia rekodi yetu ya uadilifu katika soka. Tuna imani kwamba uchunguzi unaoendelea utapelekea hatua thabiti za kudhibiti tabia chafu ya kupanga matokeo, tabia inayoharibu sifa na hadhi ya soka. Tunaviomba vyombo vya uendeshaji soka nchini navyo vianze uchunguzi kuhusu swala hili na kuchukua hatua kali ili kukomesha tabia hii. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba. Mtazamaji wa Kidanistars, hiyo ndio taarifa mpya leo kutoka ndani ya klabu ya Simba. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.